Putin anasema upanuzi wa BRICS inategemea ulimwengu wa kambi kadhaa. Rais wa Russia amezungumzia suala la kujiunga wanachama wapya sita na kundi la BRICS na kusema mchakato wa kupanua kundi la BRICS unategemea ukweli halisi wa mambo na kuasisiwa ulimwengu wa kambi kadhaa. Rais Vladimir Putin wa Russia Jumatatu alieleza kuwa nchi za kundi la BRICS zina matatizo yake maalum, lakini uwezo wa ukuaji wa nchi hizo uko wazi, ikiwa ni pamoja na sekta ya uchumi. Putin ameashiria hatua ya kujiunga wanachama wapya sita katika kundi la BRICS na kusisitiza kuwa mchakato wa kupanua kundi hilo unategemea uhakika halisi wa mambo na kuasisiwa ulimwengu wa kambi kadhaa. Putin ameashiria namna rais wa Ukraine alivyopiga marufuku mazungumzo ya amani na Russia na kusisitiza kuwa tupo tayari kufanya mazungumzo wakati wowote Kiev itakapotangaza kuwa tayari kwa ajili ya jambo hilo. Rais wa Russia ameeleza kuwa baadhi ya nchi zinautambua ubunifu wa The Belt and Road Initiative kuwa ni jaribio la China la kuukandamiza upande fulani, lakini sivyo hivyo, kwani ubunifu huo ni mpango wa ushirikiano wa kimataifa. Ameongeza kuwa faida kuu ya adhana ya ushirikiano iliyopendekezwa na China ni kwamba kuna mtu anayelazimisha chochote kwa wengine katika mfumo wa ushirikiano. Rais Putin wa Russia anatazamia kushiriki kwenye kongamano la tatu la The Belt and Road for International Cooperation ambalo limepangwa kufanyika Beijing, China kuanzia tarehe 17 hadi 18 mwezi huu wa Oktoba. Inafaa kuashiria hapa kuwa BRI ni mpango wa miundo ya kimataifa na mitandao ya nishati uliozinduliwa na China mwaka 2013 ili kuunganisha mabara ya Asia, Afrika na Ulaya kupitia njia za nchi kavu baharini. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili hii leo nchini China Jumanne kukutana na rais mwenzake wa China Xi-Jinping na kuhudhuria mkutano huo wa kilele. Vilevile mwamba Putin anasema hasara za wanajeshi ambao Kiev inapata katika mashambulizi yake ni mara 8 zaidi ya ile ya Moscow. Walianzisha operesheni ya kijeshi inayoitwa kukabiliana na mashambulizi. Imeendelea tangu Juni 4. Hakuna matokeo yaliyopatikana hadi sasa, ni hasara kubwa tu. Hasara ni kubwa tu kwa uwiano wa 1 hadi 8. Hapo awali Putin alidokeza kuwa mashambulio ya Ukraine yameshindwa kabisa, ingawa Kiev ilikuwa ikipanga operesheni za kukera zaidi katika baadhi ya maeneo. Aliongeza kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa vinafanya ulinzi hai, wakiboresha nafasi zao karibu na safu nzima ya mawasiliano kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi pamoja na maeneo ya Kupiansk, Zaporizhzhia na Avdiivka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile anasema mpango wa amani wa Ukraine uliopendekezwa na Beijing mapema mwaka huu ni wa kweli na unaweza kuwa msingi wa suluhu. Tunawashukuru marafiki zetu wa China kwa kujaribu kufikiria njia za kumaliza mzozo huu. Tunathamini sana mapendekezo hayo. Nadhani ni ya kweli kabisa na yanaweza kuweka msingi wa mipango ya amani, Putin alisema, akibainisha kuwa ni Kiev ambayo haitaki kuingia katika mazungumzo yoyote, hivyo ni upande wa Ukraine ambao inapaswa kutangaza utayari wake wa kufanya mazungumzo. Tuko tayari ikiwa ni pamoja na kwa msingi wa mapendekezo ya marafiki zetu wa China, Putin alisisitiza. Mnamo Februari 2023, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilichapisha waraka wa msimamo juu ya utatuzi wa kisiasa wa mzozo wa Kiukraine wenye pointi 12, ikiwa ni pamoja na wito wa kusitisha mapigano, kuheshimu maslahi halali ya usalama wa nchi zote, kutatua mgogoro wa kibinadamu nchini Ukraine, kubadilishana wafungwa wa vita kati ya Moscow na Kiev, pamoja na kukataa kuweka vikwazo vya upande mmoja bila husika uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Katika waraka huo uliochapishwa, China iliyataja mazungumzo hayo kuwa ni njia pekee ya kutatua mgogoro wa Ukraine na kuzitaka pande zote kuzisaidia Moscow na Kiev kusonga mbele na kuanzisha tena mazungumzo ya moja kwa moja haraka iwezekanavyo. Ilisisitizwa kuwa jumuiya ya kimataifa inapaswa kuunda mazingira na kutoa jukwaa la kuanza tena mazungumzo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwa mwamba Joe Biden, rais wa taifa la Marekani. Anasema kwenye mahojiano na CBS yaliyotangazwa Jumapili kwamba Washington inaunga mkono Ukraine ili kuepuka kujiingiza katika vita vikubwa zaidi barani Ulaya. Mmoja malengo yake nchini Ukraine, Biden aliuambia mtandao wa TV wa Marekani, ni kumzuia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuweza kumiliki nchi huru ambayo inapakana na washirika wa NATO na iko kwenye mpaka wa Urusi. Umewahi kujua vita kuu huko Europa ambavyo hatukuingia ndani? Hatutaki hilo litokee, Biden alisema. Tunataka kuhakikisha kuwa demokrasia hizo zinadumishwa na Ukraine ni muhimu katika kuhakikisha hilo linafanyika, kiongozi huyo Marekani aliongeza.
Baadhi ya wabunge wa chama cha Republican nchini Marekani wamejitokeza hadharani kupinga hatua zozote mpya zinazotaka kuwepo kwa msaada mkubwa wa siku zijazo kwa Ukraine, kwa kuongeza dhidi ya hali ya kuongezeka kwa mvutano katika Mashariki ya Kati. Baadhi ya Republican katika Congress wameweka hitaji la dharura la kuisaidia Israel mbele ya Ukraine. Mbali na hayo, sasa nikupeleke kwa waziri wa masuala ya ulinzi wa taifa la Russia. Huyu ni Sergei Shoigu. Liko jambo ambalo amezungumza. Anasema vikosi vya Urusi vinasalia na nyadhifa zao katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi na vinaendelea kutekeleza mpango mkuu. Anasema kwa kawaida tunaendelea na vitendo katika maeneo ambayo tunadhani tunahitaji kuimarisha misimamo yetu. Kwa ujumla hali inaonekana kuwa shwari. Wanajeshi wanafanya kazi yao wakionyesha ushujaa na imani kwamba wataweza sio tu kushika nafasi zao, lakini pia tuendeleze utekelezaji wa mipango yetu, alisema katika mkutano na Rais Vladimir Putin. Kwa mujibu wa Shoigu, wanajeshi wa Ukraine wameshindwa kupata mafanikio yoyote wakati wa makabiliano yao, huko vikosi vya Urusi vikiboresha misimamo yao ya kimbinu. Majaribio ya adui katika maeneo yote yanakataliwa na ulinzi wetu wa nguvu katika maeneo mengi. Tunaboresha misimamo yetu ya kimbinu kuzuia kusonga mbele kwa adui katika eneo lolote. Tunamaliza kampeni za kukera za msimu wa joto, kiangazi na vuli ambazo zilipangwa na mamlaka ya Ukraine. Hakuna hata mmoja wao aliyefaulu, alisema, akiongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine wamepoteza magari 1500 ya kivita wakati wa kile kinachojulikana kama mashambulizi ya majira ya joto. Ulinzi wa kina umejengwa katika maeneo fulani kando ya mstari mzima wa operesheni ya mapigano, ambapo leo tunaona shughuli maalum au sasa inaweza kuitwa ulinzi hai, kwa sababu baada ya kuanza kwa kampeni ya majira ya joto mnamo Juni 4, adui alipata hasara kubwa katika upande wa wafanyakazi na vifaa vya kijeshi. Mamia ya mizinga zaidi ya 1000, magari ya kivita 1500 yaliweza kuteketezwa, Shoigu alisisitiza. Sasa twende katika uwanja wa kivita, tuangalie yale ambayo yanaendelea kushika kasi huko. Uungaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine umeipa moyo kufanya majaribio ya mara kwa mara kushambulia kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, anasema Konstantin Vorontsov, naibu mkurugenzi katika idara ya wizara ya mambo ya nje ya Urusi kwa kutoeneza silaha na kudhibiti silaha. Anasema vitendo vya uzembe vya Ukraine katika eneo la ZNPP havingewezekana bila uungwaji mkono endelevu wa kisiasa ambao inapata kutoka nchi za magharibi. Inaipa Kiev matumaini ya uongo ya kutoadhibiwa na kuichochea kuchukua hatua za kizembe tena na tena, alisema katika mkutano wa baraza la mawaziri. Katika hali hizi, Urusi inaendelea kuchukua hatua zote zinazowezekana ili kuimarisha usalama wa nyuklia na kimwili wa NPP ya Zaporizhzhia kwa mujibu wa sheria ya kitaifa na ahadi zinazotokana na wanachama wake katika taasisi za kimataifa zinazoweka sheria za kimataifa katika sekta hiyo. Mwanadiplomasia aliendelea kusema, pamoja na vikwazo vilivyowekwa na Ukraine, Urusi imefanya kila iwezalo kuhakikisha uwepo wa wataalam katika eneo la ZNPPP kuanzia Septemba 1, 2022. Tukisalia hapo hapo katika taarifa hizo kutoka uwanja wa kivita, washambuliaji wa kituo cha kikundi cha vita wamewasilisha mashambulizi kwenye vituo viwili vya amri vya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Alexandra Savchuk, msemaji wa kikundi cha vita, anasema ndege ya ushambuliaji wa kundi la vita limegonga vituo viwili vya waangalizi wa Ukraine karibu na makazi ya Serebryanka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema. Huko Krasny Liman, vitengo vya kituo cha kikundi cha vita vimezuia mashambulizi 6 ya Kiukraine katika eneo la Krasny Liman. Anasema katika eneo la Krasny Liman vitengo vya kituo cha kikundi cha vita vimezuia majaribio 6 mashambulio ya vikundi vya shambulio vya 63 na 67 ya vikosi vya jeshi la Kiukraine na kikosi maalum cha 12 cha Azov katika eneo la Torsky na misitu ya Serebryansk kwa usaidizi wa risasi za moto na mashambulizi ya ndege za jeshi na mashambulizi, alisema. Lakini huko Belgorod, ndege tatu zisizo na rubani za mrengo zisizohamishika za Ukraine zimedunguliwa katika mkoa wa Belgorod wa Urusi unaopakana na Ukraine. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov amesema Jumatatu. Anasema mfumo wa ulinzi wa anga uliangusha ndege tatu za anga zisizokuwa na rubani katika wilaya za Belgorod na Yakovlevsky, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Kulingana na data ya awali, hakuna mtu aliyejeruhiwa na hakuna uharibifu uliofanyika. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeshambulia ndege mbili za Kiukraine aina MiG-29 na ndege ya aina ya Su-25 kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Arkhangelskoye katika mkoa wa Kherson, Dmitrovka na Zvonetskoye katika mkoa wa Dnipropetrovsk, wizara hiyo ilisema. Vilevile vikosi vya Urusi vimezima mashambulio 10 ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi katika uwanja wa kivita. Lakini huko eneo la Donetsk, vikosi vya Ukraine vimepoteza askari 460 kwenye eneo hilo mara baada ya mashambulizi ya jeshi la Urusi. Wizara hiyo inasema adui amepoteza kiasi cha wafanyakazi 460 waliouawa na kujeruhiwa, vifaru vitatu pamoja na magari 12 ya kivita na mtambo wa D-20 na mifumo miwili ya kivita ya M777. Mbali na hayo, takriban watoto 40 wamejeruhiwa na 7 wameuawa na vikosi vya jeshi la Ukraine katika maeneo ya mpakani mwa Urusi tangu Februari 2022. Maxim Denisov, mkuu wa idara ya kesi maalum ya kamati ya uchunguzi ya Urusi, amefichua. Anasema kwa hivyo tangu Februari 24, 2022, vitengo vya wawakilishi wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo la mkoa wa Belgorod wamesababisha watoto 21 kujeruhiwa na watoto 6 kuuawa. Mtoto mmoja aliuawa huko Crimea, watoto 5 walijeruhiwa huko Bryansk na watoto 4 walijeruhiwa katika mkoa wa Kursk. Jumla waliojeruhiwa ni 37 huku wengine 7 waliuawa. Wanajeshi wa Ukraine wanatumia ndege zisizo na rubani kuendeleza mashambulizi ya kimfumo ya maeneo ya mikoa ya Urusi iliyo karibu na mpaka na Ukraine, alisema Jumatatu katika baraza la shirikisho la juu wakati wa kusikilizwa kwa tume ya bunge iliyoshtakiwa kwa kuchunguza uhalifu wa Kiev dhidi ya watoto. Vile vile, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 200 kwenye eneo la Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anasema hasara za jeshi la Ukraine kwenye mwelekeo wa Orekhov na Vremevka zimefikia zaidi ya wafanyakazi 200 katika saa 24 zilizopita. Kwenye eneo la Vremevka, adui alifanya majaribio matatu ya kushambulia karibu na Staromayorskoye, wote walikataliwa. Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.